Bwana msikilizaji, hii ndio sehemu ya 12, mzigo mtamu wa kuitwa Aniella. Bwana, hii simulizi kutoka kwake bidada Lisa Mwala, na nikukumbushe pale tulipoishia katika sehemu iliyopita ni ambapo Aniella akiwa anaangalia taarifa habari kwenye TV anapata kuona pale ya kwamba kuna mwili umeokotwa kando kando ya mtaro, sijui ni mtaro sijui ziwa, pembezoni. Huo mwili ni wa mwanamke na huyo mwanamke ni mfanya biashara maarufu Dodoma. Sasa tukawa tunajiuliza, je, anaweza akawa ni Charity? Kwa sababu Charity ametekwa na watu wasiojulikana na leo ni siku ya pili hajapata kuonekana. Sasa ule mwili wa marehemu tajiri mfanyabiashara wa kike Dodoma ni nani? Bana, karibu sana katika hii sehemu ya 12 tupate kujua huyo mwanamke ni nani. Langu jina naitwa Ankojay. Napatikana TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Ankojay. Na kama wewe ni mgeni hapa, usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Bwana, karibu ndugu yangu. Karibu tuianze safari hii pamoja. Sijui hata niwaambiaje mweze kunielewa. Lakini ninachokumbuka ni kwamba siku mbili zilipita. Niko nyumbani kwa Johansen. Nilikuwa nacheza na mtoto huku nikiwa nahudumiwa kwa kila kitu. Na Johansen alinunulia mpaka nguo mpya, maana mimi sikutaka kwenda kwangu kule kusema ule kweli. Sasa mida ya mchana nikiwa nimeshamaliza kumlaza yule mtoto Morena, maana alikuwa amesinzia, nikaona okay, ngoja niwashe simu yangu. Sasa kitendo cha kuwasha simu yangu, messages zikaingia. Nikafungua zile message. Zilikuwa ni message za msichana wangu mimi wa kule dukani, lakini pia zilikuwa ni message za yule msichana yule wa Charity wa dukani kule kwa Charity. Wote walikuwa wameniandikia kwamba dada Ela, uko wapi? Huku kuna shida. Dada Charity amekamatwa na watu wasiojulikana tangia jana mchana, walimchukua bila ridhaa yake, mpaka muda huu hajaonekana. Niliposoma hii message kwanza nilishtuka. Charity kachukuliwa na nani? Unajua kwa muda huu msikilizaji nilidata. Na mkumbuke muda huu nilikuwa nipo sebleni. Mara nikasikia kwenye TV wanasema mwili wa mwanamke umekutwa umetupwa karibu na mto ukiwa na majeraha hapa mjini Dodoma. Watu wameutambua mwili huo ni mwili wa mwanadada mfanyabiashara maarufu wa nguo. Nyie, wakati natazama hii taarifa kwenye TV, mnajua nilikuwa natetemeka. Pale pale nikageuka faster kutizama hivi, ui, umeme ngwa. Nilichanganyikiwa. Moyoni nikaanza kusema Charity kapotea. Na huo mwili ni wa mfanyabiashara wa nguo, ni Charity tu huyo. Sasa je, Johansen ndo kafanya lolote kwenye haya mambo ama? Kwa sababu Johansen aliniahidi kwa kuniambia kwamba Aniella, mimi nitakwenda kumalizana naye. Sasa kama akaenda kumalizana naye ni kwamba je, kamua Charity ama ni vipi? Jamani, niliogopa mno. Kwa hapo nikawa nahisi ya kwamba huyo mfanyabiashara atakuwa ni Charity tu. Nilizunguka zunguka hapo ndani bila hata kupata majibu. Nikaona no, kwa nini simpigie Johansen nikapata ukweli? Nikampigia simu pale Johansen. Simu iliita lakini haikupokelewa. Ui, nyie. Nilikumbuka maneno ya Charity ya kwamba Johansen ni mtu hatari. Nyie, kwa Johansen kamua Charity. Kwa maana mimi nipo nyumbani kwa jambazi mwingine. Nifanye nini sasa, natokaje? Niliwaza nikaona hapa ni kuondoka haraka, nikimbie tu. Japo Johansen alinishauri kwamba nisikimbie matatizo yangu, lakini ni bora kwanza kukimbia tu. Niliingia chumbani kwa Johansen, nikaanza pale kupanga nguo zangu haraka haraka. Mara bwana nikasikia geti linafunguliwa huko nje. Kuchungulia hivi alikuwa ni Johansen ndo anarudi hapa nyumbani. Jamani, Mungu wangu, huyu karudi mchana, mbona sio kawaida yake? Sasa natoroka vipi? Sawa, Johansen nilimwambia nisaidie, lakini sio kumua Charity. Jamani, niliumia. Niliumia sana. Kwanza nikarudisha nguo zile kabatini, kama sio mimi nilitaka kutoroka. Nikarudisha zile nguo kabatini mba, kisha nikajilaza. Nikajifanya nimelala pale kitandani. Lakini hapana.
Nikasema hapa mimi lazima nimuulize, lazima nimuulize Johansen. Mara baada ya kusikia kwa nje gari inapaki, akapaki pale. Johansen akaingia ndani. Nikamsikia pale anapanda ngazi, anafanyaje? Anakuja chumbani. Johansen akanikuta nimekaa, yani nimekaa natetemeka. Johansen alipoingia akasema, vipi Mama Morena, uko sawa kweli? Nikamwambia Johansen, Charity alipotea lakini leo kaokotwa amefariki. Unajua lolote kuhusu hilo? Hapana, sijui chochote. Nikamwambia haiwezekani. Johansen, haiwezekani. Nimeongea na wewe tu kuhusu ukweli wa Charity na ukasema utamalizana naye huyo Charity. Leo Charity anakutwa amefariki. Kweli hata ungekuwa ni wewe ungefikiria ni nini kama Kwa hiyo unataka kusema nini labda Aniella? Johansen, nilimsikia Charity kwa masikio yangu anasema wewe ni mtu hatari. Na mimi sijui wewe Johansen unafanya kazi gani. Alafu nimeongea na wewe kuhusu Charity jana, juzi sijui. Leo mtu anakufa. Kweli Johansen? Unajua unanifurahisha sana Aniella. Unajua unanifurahisha sana. Labda nikuulize. Go direct to the point. Unataka kusema nini? Yaani sema tu kwa uwazi, usizunguke zunguke. We sema tu kwamba Johansen umemuua Charity. Zungumza. Si ndio unachotaka kukisema au? Johansen, nilitaka uhuru. Nilitaka haya mambo yaishe. Lakini sio mtu auawe. Sasa mimi nakuwa na utofauti gani na Gerard sasa? Mimi sikutaka umuue Charity Johansen, sikutaka umuue. Nilitaka tu nijue katumwa na nani basi. Sasa wewe umeenda kumalizana naye kwa kumuua. Da. Hebu nisikilize Aniella. Sawa. Nisikilize kwa umakini sana. Najua wewe mimi hunijui. Hunijui kiasi hiko, lakini haikupi wewe mamlaka ya kunihukumu mimi. Ni wazi kabisa kwa maneno yako umeniweka kwenye kundi ambalo sio la kwangu, na najua sistahili hilo. Wewe nilivyokuona na kuijua historia yako, mbona mimi sikukuhukumu na sikuwahi hata mara moja kukufikiria mabaya. Sasa mbona wewe unanishangaza sana? Unaniumiza kwa maneno ambayo unayozungumza. Anyway, labda ni kweli huijui kazi yangu, lakini sikudhani kama natakiwa kuweza kukwambia kazi yangu nayoifanya, kwa sababu wewe hukuniuliza nafanya kazi gani. Mimi napata wapi mamlaka ya kukwambia kazi nayoifanya ili hali wewe hujaniuliza kwamba mimi nafanya kazi gani? Moja kwa moja Aniella, umekimbilia kwenda kwenye kunihukumu. Tayari ni wazi unaona mimi ni jambazi. Unaniona mimi ni muuaji. Kwa maana hiyo siwezi kujitetea. Siwezi kujieleza sana kwenye hilo. Sawa. Hapo msikilizaji, Johansen alipomaliza kunitamkia maneno hayo, akaenda kwenye kabati, akatoa magwanda pale, akanionyesha. Uwe Mungu wangu. Kumbe Johansen alikuwa ni mjeda bwana. Alikuwa ni mjeshi, alikuwa ni poti. Akaniambia, nisikilize Aniella, mimi hii ndo kazi yangu. Na kuhusu huyo Charity, ninavyojua mimi ni tofauti na unavyomjua wewe. Ila ni wazi kabisa Aniella, umeamua kuchagua kuto kuniamini kabisa. Na najua unataka majibu. Nenda chini sebleni pale, utapata majibu yako na kisha utafanya maamuzi. Mungu wangu. Nyie, kwa hii kauli yake mjue nilipata kigugumizi kwamba niende chini kuna majibu yangu. Kumbe huyu ni mjeda, huyu ni mwanajeshi. Sasa Kama Johansen ni mwanajeshi, inawezekanaje anaua? Nikasema ngoja niende huko chini, kwa nikatoka chumbani haraka haraka nikaenda chini. Nilipofika sebleni nilishtuka. Namkuta Charity amekaa pale kwenye sofa. Charity alikuwa amevimba vimba, ni wazi alichezea kichapo cha pakamwizi. Jamani, mnajua nilimtazama Charity, nikaangalia juu kwenye ngazi, Johansen hakuwepo. Sasa nikawa najiuliza, huyu Charity ni yeye ama ni mzimu wake? Unajua niliwaza. Charity akasimama akaniambia mambo. Charity aliponisalimia nilimtazama nikamwambia, wewe umefuata nini hapa? Wewe umefuata nini hapa? Nilipomuuliza hilo swali Charity akasema, kwani lini mimi na wewe tumekuwa maadui dia? Nikamwambia nisikilize Charity, mimi na wewe tumekuwa maadui tangia siku ya kwanza na kuona. Hukuwahi kuwa rafiki Charity, na kwa taarifa yako najua kila kitu na nilikusikia kwa yote uliokuwa unazungumza. Nilipomwambia hivyo Charity akaniambia inawezekana nikawa kila kitu kama unavyosema, lakini mimi sio mtu mbaya kwako. Ela, mimi nakupenda kweli, nakupenda kama rafiki. Nikamwambia unanipenda? Hivi bado unapata nguvu ya kunidanganya? Uko serious Charity? Charity, nisikilize. Ninachokitaka ni kujua kutoka kwako ni kitu kimoja tu. Nani aliyekutuma uje kwangu na nia yenu ilikuwa ni nini kwenye maisha yangu? Mnataka mnijue au mnatakaje? Kama vipi ni uweni basi niwaachie hii dunia. Mnaona kama vile mimi naifaidi hii dunia, sio manake? Naomba jibu. Aliyekutuma ni nani na mnataka nini kwenye maisha yangu? Sasa hapo kabla Charity hajajibu, nikamwona Johansen anashuka kutoka kwenye ngazi kule. Akawa anashuka anakuja. Akasema, Charity, sema unachoulizwa. Tena sema kila kitu. Sawa, nasema. Lakini naomba unisamee. Aniella, mimi nakupenda ukweli. Nikamwambia sitaki kusikia unafiki wako. Jibu nilichokuuliza, nani aliyekutuma? Mimi nilitumwa na Diego. Charity aliposema hivyo kwanza nilishtuka. Nikamwambia unasemaje? Charity unasemaje? Nani aliyekutuma? Aniella, mimi hapa nafahamiana na Diego. Diego nilisoma naye. Siku uliyopokelewa mpakani ndo Diego aliniambia kila kitu. Na wale waliokupokea ni marafiki wa Diego. Ulivotoroka walimtafuta yule bodaboda aliyekukimbiza. Ndio yule bodaboda akawaambia alipokupeleka. Walikuja kukutafuta, wakakuona, lakini Diego akasema kwamba wasikuchukue, wakuache. Na ndio Diego akanipa mimi hiyo kazi ya kuhakikisha wewe unakuwa uko sawa. Nyie mjue sikuamini eh? Nikamwambia wewe Charity, yaani unaamua kunidanganya tena, si maana yake? Huyo Diego kwa nini asije mwenyewe mpaka akutume wewe? Diego alikuwa hana uhakika mimba kama ni ya kwake, na pia wewe uliamua kumficha bila ya kumtafuta Diego, na ndio maana Diego akaamua kuache. Nilitumwa pia nikuchunguze hiyo mimba kwamba ni ya nani, na ndio maana nikakuuliza sana, ukaniambia ni ya Diego. Sikuwahi kuwa na nia mbaya kwako Aniella, nilikupenda kweli. Nikamrudishia Diego taarifa hizi, na ile siku ambayo wewe unasema unanisikia, nilikuwa namsisitiza Diego mara baada ya kumwona Johansen ni kama vile alikuwa anakutaka. We Charity wewe, nilikusikia kwa masikio yangu unasema Johansen ni mtu hatari. Kwa nini ulisema Johansen ni mtu hatari? Nilisema Johansen ni mtu hatari ni kwa sababu Johansen ni kiongozi mkubwa.
na ana nyota zake. Nilijua ukiingia naye kwenye mahusiano, Diego hatakupata tena. Naomba nisamehe. Diego lengo lake ni wewe uishi vizuri tu. Hakutaka kukuona unahangaika Aniella. Na ndio maana mimi alinituma mimi nihakikishe hilo linafanikiwa. Na Aniella, kwangu wewe mimi ni rafiki wangu wa pekee mno. Nakuomba unisamehe kwa kukuficha ukweli, lakini ukweli ni kwamba mimi nimetumwa na mume wako Diego. Nyie, mjue nilimsikiliza kwa umakini mkubwa mno, lakini kumwamini mtu kwangu ilikuwa ni ngumu sana. Kwanza nilimtizama, nikamwangalia Johansen. Johansen alikuwa amekaa tu kimya. Johansen alikuwa anatazama tu simu yake tu. Ninakumbuka nilivyomtwisha lawama za uuaji maskini ya Mungu mkaka watu. Mnajua mpaka nilijisikia vibaya, ilibidi nimsogelee Johansen, nikamwambia Johansen, nakuomba unisamehe. Nisamehe kwa yote Johansen. Nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa kwa niliyoyapitia. Siwezi kutofautisha lipi jema lipi baya. Yaani mimi hapa, mimi mwenzako Johansen, nina shida kwenye hiko kipengele cha kumwamini mtu, tafadhali nakuomba unisamehe. Hapo Johansen alinitazama lakini hakunijibu kitu. Akamtazama Charity na kisha akasema, wewe, nataka hili jambo liishe. Nataka Aniella aachwe huru na maisha yake. Sihitaji michezo hii tena. Nadhani tumeongea mengi. Hapo Charity akasema, ndiyo najua, lakini naomba Aniella anisamehe. Kwa sasa kaa naye mbali. Sitaki kukuona uko karibu na Aniella. Alafu kuna mtu ameshafika hapo nje, nadhani atakurudisha kwako. Naomba uende. Johansen alipoongea hivyo akapanda juu, akaendelea kupandisha ngazi kwenda juu. Na mimi nikaanza kupandisha kumkimbilia. Hapo Charity akawa anatoka nje. Mimi nilimfuata Johansen chumbani, nikamwomba msamaha. Johansen akaniambia, Aniella, mimi najua umepitia mambo mengi sana magumu. Lakini kumbuka sio kila mtu duniani ni mbaya. Ulikutana na watu wabaya tu, na nahisi ni kwa bahati mbaya. Hapo Johansen anaongea hivyo huku alikuwa ameshanisogelea, akanishika mashavu na kisha akaniambia, fungua moyo wako uanze upya, sahau yaliyopita. Kuna watu duniani tunakupenda sana Aniella. Hapo mimi mwenzenu machozi yalinitoka. Nilimkumbuka Diego wangu. Nilikumbuka matendo yake. Kumbe Diego ndiye aliyekuwa ananipa maisha. Alinitendea mema mpaka mwisho kumbe. Sasa kwa nini asije kwenye maisha yangu? Ina maana kwamba hanitaki tena? Japo alijua mimi wapi nilipo. Diego. Yaani nilijikuta nahuzunika sana. Sasa Johansen akasema, ili usahau yaliyopita, naomba basi jipe nafasi ya kuishi sasa. Anza upya na kila kitu. Mimi niko na wewe hapa, sawa? Nikamwambia okay, sawa. Hapo Johansen alinikumbatia na kisha akanipiga busu moja zito mno mdomoni. Yaani mwili wangu kwanza ulisisimkwa. Na mimi pale wale nikambusu, akaniambia, Aniella, kwa sasa uko kwenye mikono salama. Na naomba ujue huu muda ni muda sasa wa kuweza kukabiliana na kila kitu bila kukimbia. Nataka uwe na maisha sahihi. Ufurahie kwa sababu wewe maisha ushayatesekea sana. Sitaki uteseke tena kuanzia hivi sasa. Nikamwambia asante sana. Hapo alinibembeleza sana hiyo siku na alinipa maneno ya faraja. Siku ikapita. Siku iliyofuata Johansen alienda kazini. Akiwa huko akanipigia simu ya kwamba mida ya saa 9 nikutane naye hoteli. Nikamwambia okay sawa. Sikuuliza sana, nilijua tu anataka tu kula msosi. Mida ya saa 8 nikajiandaa, nikaita pale usafiri wa kurequest, nikaenda kwenye hiyo hoteli. Nilipofika nikampigia simu ya kwamba mimi nimefika, akasema nenda kakae bustanini, mimi nimechelewa kidogo. Nikamwambia okay poa. Kwa nilienda kwenye hiyo garden nikakaa, nikaagiza pale juice yangu, hapo niko na simu yangu tu. Mara nikahisi kama kuna mtu kaniziba mbele yangu. Nikatabasamu, nilihisi ni Johansen. Basi nikaweka simu pembeni hivi ninyanyue sura nimwangalie huyo aloniziba mbele yangu nani. He? Nyie uso kwa uso Diego huyu hapa. Mama we! Kwanza moyo wangu ukafanya puf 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 puf. Kumuona Diego yuko mbele yangu, sura yake hii hapa, mwili wake huu hapa, huyu mwanaume wangu nyie aliyenipenda na niliyempenda. Machozi mbona pale pale alinitoka?
Nilikumbuka aliyofanyiwa Diego, na alifanyiwa mabaya kwa sababu yangu mimi, na hakustahili kufanyiwa hayo. Maana alilipia gharama kubwa sana kwa sababu ya upendo wake kwangu. Nilimwonea huruma Diego, nilijilaumu mpaka nikatamani asingenijua. Yaani unajua unakutana na mwanaume anateseka kwa sababu yako, mpaka kuna mtu anasema huyu mwanaume ni bora tu asingenijua. Kwa nini anateseka? Kwa nini anateswa? Yote ni kwa sababu yangu. Maana kunijua kwake Diego ndo kumekuwa adhabu kwenye maisha yake. Diego akaniambia, mambo Aniella, mambo. Nyie, nilishindwa kujibu. Mdomo ulikuwa mzito nyie. Diego huyu hapa. Nakuomba ukae Aniella. Nyie, nilijitazama, sikumbuki hata nilisimama saa ngapi. Nikakaa. Diego akaniambia samahani kwa kukushtua. Mimi muda huo jamani, mdomo haufunguki. Nakumbuka nilivyomsaliti Diego na yule muuaji Gerard. Mara akaja Johansen mezani. He! Nilishtuka. Nikasema Mungu wangu. Yaani hapo nimekutana hapa Diego, hapa Johansen. Na Diego sijawahi kuwasiliana naye na ndo amefika. Nyie, nilijieleza bila hata kuulizwa. Johansen akaniambia no. Relax Aniella. Mimi ndiye niliyemwalika Diego hapa. Tume. Mbona mapicha picha? Sasa kamwalika, kwa nini amwalike? Haya, Johansen kamjuaje Diego? Au Charity ndo kampa namba? Nikasema, Johansen, kwani umefanya hivyo? Ah, no, usijali, kila kitu kiko sawa. Diego, karibu hapo ukae. Kweli Diego akavuta kiti akakaa. Johansen akaanza kwa kusema, Diego, mimi naitwa Johansen. Ndiye nilikuita hapa na bila shaka unamfahamu Aniella. Yeah, namfahamu ndio. Alikuwa ni mke wangu. Tume, mimi kusikia hivyo kwanza moyo wangu uliniuma. Yaani anasema kwamba mimi nilikuwa mke wake. Yaani inamaanisha kwamba sasa hivi ameshaacha kunipenda tena. Roho iliniuma. Johansen akasema, ya, najua kama alikuwa ni mke wako, nalijua hilo. Kwanza poleni sana na yote yaliyowapata. Ni magumu sana na pia ni yanaumiza. Sasa mimi lengo langu la kukuita hapa Diego ni kutengeneza amani na kutengeneza maisha mapya kwa Aniella, maana aliamua kuishi kwa kujificha, kuhofia yaliyotokea ya kwamba yatajirudia tena. Na mimi natamani maisha mapya na ya utulivu kwa Aniella. Hapo muda huo Johansen anaongea, Diego alikuwa ananitazama tu mimi. Hapepesi hata macho, ananitazama. Lakini Johansen akaendelea pale kusema, sasa Diego, nafikiri mna mengi ya kuzungumza wewe na Aniella. Au Aniella atakuwa na mengi sana ya kukuambia wewe Diego. Najua Aniella una mambo mengi sana ya kumwambia Diego badala ya kutuma watu wamtizame na kumchunguza. Nafikiri ni bora sasa mkawa mnawasiliana bila kificho, kwa sababu mna mtoto na mnaenda kupata mtoto wa pili. Japo huyu mtoto mimi itakuwa ni sehemu ya maisha yake, kwa sababu nina mpango wa kumwoa huyu mama yake. Sasa Johansen wakati anazungumza hayo maneno, cha ajabu ni kwamba Diego akawa anacheka. Diego alicheka sana, alafu akasema kwa hiyo bwana Johansen, umeniambia nije ili nifanyaje sasa sijaelewa. Au ndo ulitaka kuniambia hizo habari ambazo unaziongea sasa hivi? Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja bro wangu. Mimi na huyu Aniella unaimuona hapo tuna historia ndefu sana. Tukaja kukatishwa na mwisho Aniella akafanya maamuzi ya kuweza kuto kunichagua mimi na akaamua kuishi kwa kificho. Mimi nilichokifanya ni kumjali tu Aniella kwa sababu ninamjua Aniella kuliko mtu yoyote vile anavyomjua. Na Aniella mimi ni mama wa mtoto wangu. Nilitaka tu nimpe nafasi aishi vile anavyotaka, labda atapata furaha. Japo sikutaka apate shida, na ndio maana nikamwomba Charity anisaidie kwenye hilo. Na tukija kwa Charity pia bro, sijui ni kwa nini bro Johansen ulimpiga sana Charity, sijui ni kwa nini ulimpiga sana Charity aseme ukweli, lakini Charity yule hakuwa na kosa lolote. Charity alikuwa ananisaidia tu mimi. Alikuwa ananisaidia mimi katika kumsaidia Aniella. Na ukweli tu nikwambie, Charity alikuwa anampenda sana Aniella sana tu. Kwa labda tu Johansen nikwambie kitu kimoja, pamoja na Aniella hapo unanisikiliza. Aniella, nisamee mimi. Nisamee mimi kwa kumtuma Charity. Sikuweza kukaa na kuona wewe unahangaika. Ila Charity ni rafiki yako na alikuwa anataka sana furaha yako. Brother, mimi namwangalia Aniella kama ana furaha. Bas. Yeye endelee tu kuwa na furaha kwa sababu hiko ndo kitu ambacho mimi nakitaka. Hayo mambo mengine ni historia tu za maisha. Na maisha lazima yaendelee. Nadhani hiyo imekaa vyema sana. Eti Aniella, unataka kitu labda kumwambia huyu Diego? Labda ulitaka kumwambia siku nyingi ukawa hujapata hiyo nafasi, ni vyema ukamwambia sasa hivi. Hapo msikilizaji, Johansen aliposema hivyo, mimi nilimtazama Johansen na kisha nikamtazama Diego. Diego alikuwa hata anitazami usoni. Nikasema tu, Diego, nakuomba unisamee kwa yote niliyokusababishia. Haikuwa kusudio langu. Nakuomba sana unisamee Diego. Hapo Diego akacheka. Nikamwambia Diego, sikuwa na nia mbaya kuto kukuona nilivyorudi Tanzania, ila kabla sijamaliza sentence yangu Diego akanikatisha akasema, Aniella, mtoto amekukumbuka sana na niko naye kwangu, lakini vile hutamani kurudi Dar es Salaam, nitafanya mtoto aje huko angalau ukae naye kidogo, maana sasa hivi anasoma. Na pia naomba niwepo kwa huyo mtoto anayekuja kwa sababu nataka kuwajibika mimi kama baba yake. Japokuwa najua una maisha yako Aniella, maisha yako uliyoyachagua na yaheshimu sana. Hilo naliheshimu sana. Lakini kilichobaki mimi na wewe ni watoto. Mimi nawatakia kila la heri, wewe pamoja na bro hapa, bro Johansen, eh? Nawatakia kila la heri. Mimi naomba niende kwa sababu natakiwa Dar es Salaam haraka iwezekanavyo. Nyie, Diego aliongea huku anasimama. Kiukweli nilijihisi utupu moyoni. Diego ni kama hakunipenda tena. Diego ni kama vile alikuwa hanijali na hata hanitazami. Moyo wangu uliniuma sana. Sana. Nampenda huyu kaka. Hapo huyu mjeda Potu Johansen akasema, sawa, nikushukuru kwa kuitikia wito, maana nilitamani haya yawe nyuma ya Aniella, maana anaenda kuanza maisha mapya na familia mpya. Nye nilimtazama huyu mwanajeshi, sisi linaongea nini jamani? Mbona linaongea vitu ambavyo mimi simuelewi? Anaongea manini? Hivi anajua mimi na Diego tulikotoka? Mbona kama vile anaiongelea nafsi yangu? Ha? Mimi wanajeshi mingine bana hovyo. Sasa hapo Diego akasema, brother, mimi nadhani sina la kusema. Mimi nimebrace wewe na Aniella, nawatakia tu maisha mema. Hapo Diego akasimama akaanza kuondoka zake. Nyie mnajua moyo uliniuma kumwona Diego anaondoka. Nilitamani kumkimbilia, lakini ni wazi Diego mi hakunihitaji tena. Johansen akasema, vipi unajisikiaje? Kwanza nilimtazama afu nikamwambia naomba turudi nyumbani. Kwa nini sasa turudi nyumbani wakati tuko hapa hotelini? Nikamwambia sijisikii.
Siko sawa. Lakini Aniella, vipi nikuulize swali? Nikamwambia yeye niulize. Mbona kama vile bado una hisia na Diego? Hivi nyinyi huyu mnamuelewa anachokiuliza huyu? Hivi anajua historia yangu na mimi Diego wapi tulipotoka? Ni mangapi tumepitia, anayajua kweli huyu? Mtu mpaka nimembebea mtoto wa kwanza, nimemzalia na nimembebea mimba ya pili, alafu anataka kuja kuongea nini huyu? Unajua kwanza nilimwangalia tu, nikamwangalia, nikamshusha, nikamtathmini. Anajikuta mjeda. Sasa nilipokaa kimya akaniambia, vipi Aniella, mbona hunijibu? Nyapo kabla hata sijafumbua mdomo wangu, simu iliyokuwa mezani ikaita. Kuicheki sio ya kwangu wala hata sio ya Johansen. Nikaishika ile simu nikaona imeseviwa my love. Johansen akaniambia, naona Diego kasahau simu. Ah, nyi hapo mimi moyo wangu ulidunda kuona simu ya Diego kuna mtu anapiga tena imeandikwa my love. Ni nani huyo my love wake? Yaani kwa maana Diego ana mtu mwingine. Kwa hiyo huyo mtu anampenda sana mpaka kamsave my love ama ni vipi? Kwa Diego amesahau kabisa kuhusu mimi ama? Ha? Sasa wakati nawaza hayo, mara nikamwona Diego akawa anarudi. Wakati mimi hapo nimeshika ile simu ya Diego. Diego akasema, ah, samanini jamani kwa kuwasumbua. Mke na mume watarajiwa. Mimi naombeni tu mnisaidie tu hiyo simu yangu. Naomba hiyo simu yangu. Nyie nilikasirika. Nikaweka ile simu mezani. Diego akachukua ile simu akaitazama, kisha akasema, ah, niwatakie ndoa njema. Hapo akawa anaondoka huko anapokea ile simu. Na alipopokea ile simu nilimsikia Diego anasema hello my love. Ah, nyie. Diego ana my love mwingine. Nyie niliumia. Niliumia sana jamani Diego. Kwa kuna mtu mwingine anamuita my love. Ina maana mimi sina changu kwa Diego. Diego jamani, kwani unafanya hivyo? Sasa hapo wakati mimi naumia moyoni, hili limjadala likaanza kuniambia uko sawa, uko sawa. Linaniuliza kama mimi niko sawa, yani nilijikaza, nikatamani. Nikamwambia okay, niko sawa. Na nikamwambia pia kuhusu jibu lako, nikamwambia no, sina hisia na Diego, sina. Okay, good, good, vizuri sana. Naomba basi mimi hiyo nafasi ili tuendeleze familia mpenzi. Si unajua mimi nakupenda sana. Nikamwambia Johnson, hebu niache, naomba kwanza muda kidogo. Naomba muda nikufahamu zaidi, maana ni mengi sana mimi siyajui kuhusu wewe. Ah, okay, sawa, ina shida. Ila ujue kabisa mimi nataka kukuoa Aniella. Nikamwambia okay, sawa, sawa. Yaani nilimuitikia tu imradi tu. Hapo mimi moyo wangu haukuwa sawa. Nyie Diego na my love wake. Tuliondoka pale, njia nzima nilikuwa nawaza, ni mwanamke gani huyo kwa Diego? Huyo mwanamke mimi kanizidi nini? Kwa maana Diego mimi kanisahau. Mpaka namsave mtu mwingine my love. No. Siwezi kukubali. Lazima nijue zaidi, na mtu pekee wa kuweza kunijuza ni Charity. Kwa tukafika kwa Johansen, nikamwambia Johansen, nafikiri muda wa mimi kuweza kwenda kwangu umefika, maana tayari najua ukweli wote ya kwamba hakuna tishio kwenye maisha yangu. Ah, baby, kwa nini usibaki? Nikamwambia hapana. Mimi nina biashara ya kusimamia na pia na si ndo nakutizama. Hebu nakuomba usibishe. Sawa eh? Usibishe kabisa kuhusu hili. Unajua nasikitika, lakini sina namna. Kwa hiyo unataka kuondoka lini? Nikamwambia nipeleke leo. Ah, kwa nini usiondoke hata kesho jamani eh? Mbona inakuwa kama vile nakufukuza? Nikamwambia okay sawa. Siku hiyo jamani sikulala, nilikuwa ni mwingi wa mawazo. Moyo wangu ulikuwa unaniuma sana kuhusu Diego, lakini sikuwa na namna. Siku iliyofuata nilikusanya nguo zangu, Johansen akanipeleka kwangu. Alivyonitua tu pale nikahakikisha yeye kapotea. Mimi nikatoka huyo mpaka nyumbani kwa Charity. Nilitaka kujua zaidi inakuwaje kwa Diego. Nikajua pa Charity atasema tu. Basi nikatembea haraka mpaka kwa Charity. Nikafungua geti dogo nikaingia ndani, nikafungua mlango nikaingia sebleni. Hapo nipo huru maana nilishamzoea Charity. Nikaingia sebleni sikumuona. Nikataka kwenda chumbani. Ili napiga hatua nianze ile corridor ile ya chumbani, namuona Diego akiwa yuko na taulo tu, alikuwa amejifunga hivi taulo chini. Lakini juu alikuwa yuko kifua wazi na ameloana mwili mzima, yani kama mtu ambaye ametoka kutwet kufanya kazi ya maana. Macho alinitoka kumkuta Diego nyumbani kwa Charity. Moyo uliniuma.
Niliwaza ina maana kwamba Charity na Diego ni mtu na mtu wake. Kwa maana ndo maana Diego akamsave Charity my love. Hivi kweli mimi Diego hakunifanyia hivi mimi? Ina maana alimtuma mtu wake, yaani maana kwamba alimtuma Charity mpenzi wake ndo anichunguze mimi, serious? Kwa hiyo Charity ndo my love wa Diego? Hanyie. Hapo Diego akaniona, akaniambia karibu. Karibu. Ni kwanza mnajua nilimtazama afu nikammezea mate, yale mate machungu, nikamwambia asante. Nimemfuata Charity. Charity hayupo. Nikamwambia acha kunidanganya Diego. Najua yuko nani. Au amechoka sana, mmedinyana sana, sio maana yake? Wewe unaongea upumbavu gani wewe? Nimekuambia unayemuulizia hayupo. Wewe unaongea vitu gani? Ah, hayupo eh? Hayupo. Nimeshasema hayupo, kwa ni vizuri ukaenda zako. Mimi nina kazi za kufanya. Mjue niliumia, yaani mkaka mimi ananifukuza. Kwamba mimi anijue au vipi? Nikamwambia samahani kwa kuwakatisha kwenye mambo yenu. Lakini mimi nilikuwa na shida na Charity. Na ndio maana niko hapa. Samahani, sikujua kama nitakuwa nawakatiza mambo yenu. Lakini tu nataka kuongea naye kidogo. Wala hata sitochukua muda wenu, mtaendelea kwenda kudinyana. Nachotaka tu niongee na Charity. Wewe una shida gani wewe mwanamke? Nimekwambia hivi, huyo unayemuulizia hayupo. Unakazania kudinyana. Wewe unadhani kila mmoja ana tabia za kuzinzi kama wewe? Eh? Haya sasa unaongea kwa hisia mpaka machozi yanakutoka. Wewe unacholia hapo nini? Wewe unacholia hapo nini? Hey, Mungu wangu, kuja kushtuka kumbe machozi yalikuwa yananitoka, maana hata nilikuwa sijui. Nilishtuka kumbe nilikuwa nalia, maana sikujua. Nilifuta yale machozi na kisha nikasema kwa wivu kweli kweli, yani wivu ulikuwa umenikamata hapa. Huyu mimi Diego wangu. Yaani mapenzi yote yale kumbe anatoka na Charity. Haya walianza lini? Kwa Charity alikuwa ni mtu wake kitambo eh? Au ndo bwana mwenye hela aliyekuwa anampa maisha? Na kuonesha hilo ndo maana yuko hapa kwake kwa Charity. Tena yuko huru kabisa. Jamani Diego wangu, niliumia nyie. Nikaona okay, acha niondoke. Maana jibu nilokuwa nalitaka ndo hili sasa, ya kwamba Charity ni mpenzi wa Diego. Charity ni mpenzi wa Diego. Pale nilianza kuondoka. Diego akasema likizo inakaribia, mtoto kesho kutwa atakuja. Aniella, nikuombe kitu kimoja tu. Mimi hapa sijawahi kumuonesha mwanamke yeyote mtoto wangu zaidi ya anayenisaidia kazi pale nyumbani. Hivyo na wewe nafikiri itakuwa ni vyema sana ukifanya hivyo. Sitaki mtoto wangu achanganyikiwe kwa kuwa na mababa wengi au maanko wengi. Mimi sijamzoesha hivyo mtoto wangu. Sijawahi kumwambia huyu ni anti yako, sijawahi kumwambia huyu ni mama yako, zaidi yako wewe. Sasa basi, ukienda kwa huyo bwana wako, mwanangu abaki nyumbani. Vinginevyo umchukue mtoto wangu uende kwa huyo bwana wako, hatutoelewana. Aniella, nadhani unanijua. Nadhani pia nilichokiongea umenielewa. Na nadhani pia uko mwishoni ili ujifungue huo ujauzito. Na najua mimi ndio baba wa huyo mtoto anayekuja. Hivyo basi nikuombe, kamilisha mipango yako ya ndoa na mtu wako baada ya kujifungua, angalau mtoto awe na miezi 6. Ili nije nimchukue mtoto wangu nikiwa niko hai mimi mzima wa afya. Sitaki mtu yoyote amlee mtoto wangu. Nadhani umenielewa vizuri sana. Ha? New Diego nikaona kama vile anataka kunichanganya. Ha. Yaani kaza huyu anataka kunichanganya. Yaani anaruhusu mimi niolewe. Mimi niolewe. Leo hii Diego huyo kutamka maneno haya kwamba mimi niolewe, serious. Kwamba yeye anataka mimi niolewe na mwanaume mwingine wakati mimi ndo mwanaume wangu naempenda. Nikasema okay, ngoja. Huyu mimi namkera. Nikamwambia sikiliza wewe. Unajipa mamlaka, oh, mimba ya kwangu, mimba ya kwangu. Wewe ulijua lini kama mimi nina mimba yako Diego? Nani kakwambia hii mimba ni ya kwako? Una muhuri uliweka hapa hii mimba ni ya kwako?
Kwa ni uongo kwamba mimi sio baba wa hiyo mimba, sio maana yake? Nimekuuliza. Aliyekuambia hii mimba ni ya kwako nani? Au ndo huyo mwanamke wako ulimtuma aje anichunguze, sio? Si akuzalie kama rais, akubebe na wewe mimba kama ni rais. Kazi kudinyana tu alafu mimba eti unahesabia mimba ya kwangu, mtoto asilelewe na baba mwingine, fyoko fyoko fyoko. Ya kwako hii. Diego, nikwambia hii mimba sio yako. Upo. Kwanza nilimdanganya huyo my love wako. Sawa eh? Najua unajua hii mimba ni ya nani. Unajua vizuri. Kwa hayo nadhani tu unatakiwa ujue, ubaki nalo moyoni, mimba haikuhusu baba. Yaani unanipa masharti tuzani wewe mganga kienyeji. Ha, nalia mtoto wangu, nalia mtoto wangu, nalia mtoto. Ulijua kujipachika hiyo mimba? Huna mtoto hapa. Hii mimba sio yako. Nadhani unajua kama niliolewa. Unajua eh? Niliolewa eh? Kwa hii mimba sio yako. Tena ushindwe na usinizoee. Dinyana na huyo my love wako, umpatie mimba, mzae litoto lenu. Sio huyu wa kwangu. Hapo msikilizaji, nilipoongea hivyo, Diego alinisogelea. Akanikamata mkononi kwangu kwa nguvu, akawa ananibinya. Akasema, Aniella, wewe sio mtoto tena. Hivi unalijua hilo? Wewe ni mtu mzima. Huo ujinga na utoto unaotaka kuuleta nimeuchoka. Unapenda haya mambo yawe yanajirudia rudia kila siku eh? Hivyo umechoka kuishi, sio maana yake? Unakazania ujinga kwenye maisha yako. Hivi huo ujinga akilini mwako utakutoka lini? Nisikilize Aniella. Usije ukanilazimisha nikafanya kitu ambacho utakuja kujutia maishani mwako. Nimejaribu kuwa mpole, nimejaribu kuwa mwelewa. Nimejishusha sana kwako Aniella. Lakini unaniona kama mimi vile zumbukuku? Unaniona kama vile mifala? Unaona mimi kama vile boya, sio maana yake? Unaniona kama mjinga, sio maana yake? Wewe unavyoniambia mimi mjinga? Ujinga gani unaoongelea wewe wakati mimi nakwambia ukweli hii mimba sio ya kwako? Kwa mimi kukwambia ukweli hii mimba sio ya kwako naona mimi mjinga, si ndio? Afu Diego ananiumiza mkono, niachie mkono wangu. Nisikilize, mimi niliolewa na hii mimba ni ya Hapo msikilizaji, kabla sijamaliza kusema hii mimba ni ya nani, Diego alinikaba akasema, unasemaje wewe? Wewe unaniambia nini wewe? Hivi unajua kiasi gani huyo unayetembea naye, huyo unayetamba kwamba ni mume wako, unajua ameniumiza kiasi gani? Unajua ameniumiza na kujaribu kuniua? Eti mjinga. Hapo unataka kuniambia nini? Aniella, nitakuua. Unanisikia? Ukinitajia jina la huyo mpumbavu wako Gerard, nitakuua. Hapo msikilizaji, Diego alikuwa amenikaba. Macho yamemtoka, mishipa imemtoka. Nyie sikuwahi kumuona Diego akiwa hivi. Mara pale nikaona anaingia Charity. Charity alikuwa anaingia anatokea nje. Akasema, Diego, we Diego, Diego, nini unachokifanya? Mwache, mwache. Diego akasema, huyu ni mjinga huyu. Anaona mimi kama fala huyu, sio maana yake? Huyu mimi ndio kiama changu. Huyu mimi namuua, afu na mimi najiua. Hawezi kunidharau mimi kiasi hiki. Au unanitishia majambazi yako? Wewe mpumbavu nini? Nikikuheshimu niheshimu. Sasa muda huo Diego anaongea hayo, mimi hapo nilikuwa nashindwa kupumua. Natetemeka, macho yamenitoka. Charity akasema, Diego please Diego, huyo ni mjamzito. Hiyo mimba yako, mtoto wa kwako, hebu acha hasira. Hapo Charity aliongea hivyo huku anamtoa mikono yake ile. Diego hapo ndo akaniachia, alafu akasema, sitaki kukuona Aniella. Sitaki kuiona hiyo sura yako. Sitaki kukuona. Na kuhusu mtoto, Charity atakupa namba ya anayemlea mtoto. Na kuhusu hiyo mimba, nimeshaandaa hospitali kubwa, utaenda huko na kila kitu atasimamia Charity. Sitaki habari nyingine. Sikupendi Aniella. Kilichobaki kwako ni heshima nilionayo, ni kwa sababu ya watoto wangu tu. Hebu nenda zako, potea. Wakati ananiambia hayo Diego, nikamwambia unanitania wewe. Yaani mwanamke wako ndio awe ananiangalia kwa sababu gani? Nimesema sitaki, nitajitazama mimi mwenyewe, na hata mimi mwenyewe pia sikupendi kwanza Diego. Na ndio maana naenda kuolewa na Johansen, upo? Okay.
Vizuri. Vizuri. Hapo Diego alisema tu hivyo, alafu huyo akaondoka. Na mimi pale sasa ndo nikawa natoka, nikasema yes, nimelikomoa. Charity akanifuata akaniambia, wewe Aniella, hebu nakuomba tuongee jamani. Kwani umefikia huko lakini? Nikamwambia naomba niache, mnafiki mkubwa wewe. Wewe ulikuwa unanichora tu, maana siku zote wewe ulikuwa unanichora, si ndio? Charity, nilikupenda sana lakini wewe kumbe ni mnafiki na ni mtu hatari sana. Nilijua kabisa wewe unanisaliti. Na ukawa unajifanya rafiki yangu mwe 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 mwe. Haya, nendeni mkafurahie huko penzi lenu vizuri, mchenzi nini? Alafu we Charity wewe, kuna kitu nataka nikuulize. Nione huo unafiki wako. Unaweza kuniambia hata ukweli? Eti ulianza lini mapenzi na Diego? Nakuuliza, ulianza lini mapenzi na Diego wangu? Kwanza sio Diego wangu, mshenzi tu yule. Niambie ulianza lini mapenzi na Diego? Na ulikuwa unajisikiaje? Mimi nilivyokuwa nakwambia nampenda Diego, ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi? Kinafiki nafiki wewe, mshenzi wewe. Charity, sikupendi. Ondoka katika maisha yangu, mshenzi mmoja wewe. Aniella, najua nastahili kila neno baya kwa sababu sikukuambia ukweli, lakini sistahili hayo matusi kwa sababu mimi sijawahi kuwa mnafiki kwako. Ni kwamba tu sikukuambia kuhusu Diego. Nakupenda sana rafiki yangu, na wewe ndo rafiki yangu mkubwa. Sijui nini kinasababisha unanilaumu eti kwa sababu ya mapenzi ya Diego? Ni kwa sababu ya mapenzi ya Diego? Na Diego hakuwa mtu mbaya, alitaka wewe uishi vizuri kwa amani. Ushauri wangu Aniella, acha majivuno, acha hasira, acha ujinga, kaa chini na baby daddy wako muongee. Kumbuka amepitia mangapi kwa ajili yako. Sidhani kama anastahili hayo ambayo unaendelea kumfanyia. Ni sawa unamtesa na tena na tena na tena. Huyo Johansen wewe humjui vizuri. Usije kuingia kwa Gerald mwingine, itakukosti. Hata kama hamtakani kimapenzi na Diego, na kuomba kumbuke Diego ni mme wako. Bado ni mme wako kwa sababu hajawahi kukupa taraka. Na kule hukuolewa ndoa halali, kumbuka. Na pia kwa taarifa yako rasmi, maana sijui kama umepitia mitandaoni, ila Gerard amekamatwa huko nchi za Kiarabu na amerudishwa nchini kwake akiwa na vikosi vyake haramu. Wako sheriani, kahukumiwa kifungo cha maisha na adhabu ya kunyongwa. Hivyo nadhani wewe uko huru tena vizuri tu. Mimi nitabaki kuwa rafiki yako. Ukiamua kuolewa na Johansen, pamoja na yote nitakusupport. Hapo msikilizaji, kusema ule kweli, habari za kusikia Gerard kahukumiwa zilinifurahisha sana. Lakini mimi sikuonesha hizo dalili za kwamba nilifurahi, nilizuga tu pale. Ila kusema ule kweli, sikuwa na sababu ya kuogopa tena kuishi sasa. Niligeuka na kisha nikaondoka zangu. Hapo wivu umenikaa juu juu. Wivu yani nilikuwa nawaza Charity na Diego, hawa watu watakuwa wananitesa mimi, wanadinyana tu. Kwa mimi mapenzi yangu kwa Diego yalikuwa ni makubwa mno nyie. Sasa kwa nini nifanyie hivi? Na vipi kuhusu huyo Johansen ambaye nataka nikaanzishe naye mapenzi? Na kweli mimi Johansen simjui jamani, sasa nifanyaje? Lakini hapo nikapanda kitandani, nikaingia mtandaoni, nikaona habari za Gerard. Jamani, Gerard ni kweli aisee. Kwanza nilishuka mpaka pumzi, nikasema he Mungu ya afadhali. Nilimtafuta Diana mtandaoni, maana namba nilikuwa nimeipoteza, nikaona pale page yake nikamtumia message. Mara Johansen akawa ananipigia, sikuwa hata najisikia kuongea na mtu yoyote. Kwanza nikazima simu afu nikalala. Nye nilikuwa na mawazo juu ya Diego. Na siku iliyofuata nilishinda tu nyumbani, sikutoka na bado nilizima simu. Siku iliyofuata tena nikasikia mlango unagongwa sana. Nikajua tu Johansen huyo. Nikasonya nikaenda zangu kufungua. Nikakutana na Charity. Charity yuko na mtoto wangu, yuko na dada wa kazi. Jamani, nilifurahi jamani. Kwanza nililia, nilimkumbatia mtoto wangu ambaye ni kama vile alinisahau. Nikajitambulisha kwamba mimi ni mama yake. Ndio yule mtoto akanikumbatia kisha akasema baba yuko wapi? Nikasema baba atakuja. Akasema nataka aje tukae wote, baba hana furaha kwa sababu wewe haupo. Nye huyu mwanangu alivyosema hivyo, mnajua nilijisikia huzuni sana. Nikasema baba atakuja mwanangu. Charity akasema yani mimi naenda, niliwaleta tu hawa. Nikasema okay, asante Charity. Charity akasema sawa. Basi mimi nilicheza pale na mwanangu ambaye alikuwa na maswali yani alikuwa na maswali vibaya mno. Basi mimi nikawa namjibu. Nilimpikia pale, nilimuogesha. Jamani nilimisi mno mwanangu huyu wa kwanza. Jioni akapumzika zake. Mimi nikawa niko sebuleni tu nimejilaza. Mara mlango kagongwa, nikawa naona uvivu kufungua, maana dada wa huyu mtoto wangu alikuwa naye amelala. Huku dada yangu wa kazi naye alikuwa ameenda dukani. Nikasema bwana ingia, mlango uko wazi. Mlango pale ukafunguliwa. Nikaona Diego ameingia. Moyo wangu kwanza ulishtuka. Sijui ni kwa nini kila nikimwona Diego moyo unashtuka. Nikanyanyuka pale nikakaa. Diego akasema habari yako Aniella. Nikamwambia salama. Sikai sana, nimeleta hii barua ya wito. Nikamwambia wito? Wito wa nini? Wito wa mahakamani Aniella. Ninataka kukupa taraka. Maana mimi ni mume wako kisheria na kimila. Hivyo ili uweze kuwa huru, Tunatakiwa kuweza kupatiana talaka. Kesi ni kesho kutwa, barua hii hapa. Nyi huyu? Mnajua nilivyosikia hivyo kwanza nilihisi kama mwili unazizima. He? Moyo kama ulisimama kudunda. Masikio yangu mdogo yalikuwa yanafanya zi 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 zi. Diego alinisogelea akanishikisha ile barua, afu akaanza kuondoka. Nyie sikuamini. Mimi nikasimama, mara nikaanza kuhisi kama kizunguzungu, nikihisi kama vitu vinatoka, kutizama hivi ni damu ilikuwa inachuruzika huku chini miguuni. Mungu wangu, puani napo nikihisi kama vitu vinatoka, kucheki pia nashika hivi puani hivi ni damu pia. Nikasema Diego. Hapo Diego anageuka kunitazama, ila ananigeukia, yani kwa sababu yeye alikuwa ameshafika mpaka mlangoni, ila anageuka hivi aniangalie kwa sababu nilikuwa nimemuita. Pale pale mimi nikadondoka chini puu, fahamu zikakata. Hivi Diego kweli yao kunipa mimi talaka leo? Nilikuja kupata fahamu nikiwa niko hospitalini. Kwanza nilikuwa nimewekewa mashine ya kupumulia, alafu pembeni yangu nilimwona Johansen yuko na mdada mwingine. Huyo mdada sikumfahamu, sikukumbuka nini kimenitokea kwa muda ule, na Johansen alinitazama akaona nimeamka, akaniambia vipi, unaendeleaje? Nikamwambia Johansen, nini kimetokea? Niambie kwanza unajisikiaje? Nikamwambia najisikia kichwa kinaniuma tu, sijui nini tatizo na mbona niko hapa. Pole sana, ngoja basi nikamwite kwanza dokta akupime. Nikamwambia okay sawa. Johansen akatoka, nikabaki na yule mdada nisiyemjua. Yule mdada akasema pole sana wifi, mimba matatizo ni sehemu ya maisha. Nikamwambia asante. Nikajitazama tumboni nikaona kama vile tumbo limepungua. Nikasema we dada, mbona sielewi? Yule mdada akaniambia nini kwani? Nikasema mimi na uhakika mimi nilikuwa na mimba, mbona hamna? Yule mdada akanitazama akasema wifi, ngoja dokta aje. Nikasema okay sawa. Jamani, nilihisi kuchanganyikiwa, maana kwanza tumbo yani ni jepesi. Nikataka kunyanyuka. Akaniambia usinyanyuke, una mshono wifi, subiri kwanza. Nikasema nyie, nini kimetokea? Mshono gani tena? Sasa nikiwa nauliza, akaingia pale dokta, akaingia na Johansen. Mimi nikasema dokta, afadhali umefika, nini kimenipata? Mimi nina mshono na mimba iko wapi? Dokta akasema ngoja kwanza nikupime na kisha nitakwambia. Nikasema dokta, hapana, huu ni mwili wangu na mimba ni ya kwangu, nataka kujua haraka, vinginevyo nitaamsha varangati hapa dokta, hutoweza kuniamini. Hamtonielewa nakwambieni. Dokta akaniambia Aniella, tafadhali nakuomba unisikilize na utulie, nikupime hali yako. Hali yako haikuwa nzuri. Nikamwambia najisikia vizuri dokta, nataka kujua imekuwaje, naomba unipe jibu, nyosha maelezo. Dokta sasa kwanza akatazamana na Johansen, naye akamkonyeza ya kwamba aseme. Dokta pale ndo akanigeukia akasema, Aniella, ulipoteza fahamu ukiwa uko nyumbani kwako, na huyu mme wako alikukuta na akakukimbiza hapa. Baada ya vipimo tuligundua kwamba uko mashakani kupoteza uhai, hivyo tukaona tukufanyie upasuaji tumuokoe mtoto pamoja na wewe. Nikasema kwa mtoto wangu yuko wapi dokta? Dokta alinitazama kwa huruma na kisha akasema pole sana Aniella, mtoto haikuwa riziki. Hey! Nyie, nilihisi kama vile dunia imeniangukia kichwani. Nikamwambia dokta, unasema sijakusikia, unasema? Akasema ndio hivyo Aniella, naomba sana ujikaze na Mungu atakupa mtoto mwingine. Cha msingi wewe uko salama. What? Njoo kwanza nilimtazama dokta afu nikamsonya. Nikamwambia wewe dokta, wewe unaongea nini wewe dokta, umechanganyikiwa au? Mtoto alikuwa anacheza vizuri tumboni mwangu. Ultrasound zote nilipima yuko salama. Leo unaongea nini? Nyie, nipatieni mtoto wangu. Samahani sana Aniella, ila nilichokwambia ndo ukweli. Aniella, kazi ya Mungu haina makosa. Nikaona nyinyi mnanitania. Kwanza hapa nilicheka. Nikasema nyie, naongea kwa mara ya mwisho, nileteni mtoto wangu. Hivi nyie kwa nini mnanidanganya nyie? Hebu tusichoshane dokta. Nimewambia nipatieni mtoto wangu. Hapo msikilizaji, nilikuwa naongea na nguvu zote wakati nimefanywa mshono. Nilikuwa na hasira, sijui hata ujasiri ulitokea wapi. Johansen ndo akasema, Aniella, nakuomba sana jaribu kulichukulia hili kwa utulivu. Hali yako haikuwa nzuri na anachokisema dokta ni kwamba mtoto hatunaye. Najua hili litakuumiza sana, lakini ndo hiko hivyo mamangu, pole sana. Msikilizaji, yani hapo ndipo uhalisia uliponichapa kibao usoni.
Picha zilianza kujirudia kichwani mwangu, kuanzia kupotea kwa wazazi wangu, matatizo yote ya maisha yangu. Nikasema kwa nguvu, Mungu wangu wewe, nimekukosea nini mimi kisichosameheka? Baba wa mbinguni, nini mimi nimekosea mja wako? Nimekutendea nini kustahili maumivu na mahangaiko haya mimi kwenye hii dunia? Uko wapi Baba, nije nikulilie miguuni mwako unisamee babangu. Hata kama uko juu ya milima mirefu kuliko yote duniani, nitatembea, nitapanda, nije nikuone uso wako Baba. Labda utaniona huruma mimi yatima nisiye na mtetezi, Mungu we. Inatosha sasa hii adhabu. Inatosha. Simama unitetee. Simama unichukue, nimechoka na maumivu haya. Jamani. Hapo msikilizaji, nililia mno. Nilikuwa hata sibembelezeki. Yaani nilijiona nipo kama kwenye handaki hivi lenye giza nene peke yangu. Kwa nini mimi haya yananitokea? Jamani, nililia, nililia hadi nikalia tena mpaka nikapoteza fahamu. Nilikuja kushtuka niko kwenye chumba kina watu wanne. Wako na mashine kubwa kubwa za kupumulia, zingine ziko kifuani, na mimi nilikuwa na mashine kubwa sana. Nilikumbuka kilichotokea. Mdomoni niliweka limpira sijui ni la nini, nikawa siwezi hata kufumbua mdomo. Basi nikawa nabubujikwa tu na machozi huku nanungunika, utasema labda ndo kitoto cha mbwa kilichotelekezwa. Nye nilikata tamaa kabisa ya maisha. Manesi walipita wakaniona, mmoja akasema, kipenzi jikaze, una mtoto anayekutegemea, utakufa, unataka ufe umwache duniani? Uko chumba cha wagonjwa mahututi, muda huu ni ICU, hebu jipange upone. Kweli nilimkumbuka mtoto wangu, kusema la ukweli hakustahili haya, lakini nikakumbuka kuhusu Diego alikuja kunipa taraka, ndo hapo nikazidiwa. Jamani, nilipokumbuka ile tukio nilikasirika. Nikakumbuka kabisa nilipomuita Diego alinitazama na kisha akaanza kutoka. Niliumia sana. Nikajisemea, Diego umeua mtoto wetu kwa ukatili wako Diego. Ulijua nina hali hii ya mimba na ulinitesa. Ukaniletea taarifa ya taraka Diego, serious? Na kuchukia wewe mwanaume. Ngoja nipone, nitapambana na wewe kwa hali na mali kivyovyote. Na nitamchukua mwanangu nitaishi naye. Nyapo mimi niliumia sana. Nesi yule pamoja na mwenzie sijui walikuwa walokole, walinipa pale maneno ya faraja kwa mistari ya kibiblia. Mmoja alitoka huku mwingine akinishika mkono na kuanza kuniombea. Aliomba sana na mimi niliomba sana huku nikisema, kwa alionifanyia Diego, Mungu na kuachia wewe. Nilihisi chuki kubwa sana moyoni mwangu kwa Diego. Na nesi mwingine alirudi akanichoma pale sindano fulani hivi, nililala kabisa nusu kaputi. Nilikuja kuamka nimelala chumba kingine, niko peke yangu, sina mashine zile. Nikaangaza kile chumba nikamwona Johansen. Johansen huyu baba alikuwa yuko na matatizo yangu. Kwanza alinisogelea akaniambia, umeamka mama? Nikamwambia ndio. Pole sana. Nikamwambia asante sana. Je, naweza kuona mwili wa mtoto wangu? Nikasema asante sana. Nikamwambia Johansen, hivi naweza kuona mwili wa mtoto wangu? Unajua hali yako bado dia, ukipata nafuu utamuona. Nikasema okay sawa. Hivi mtoto wangu nilimwacha nyumbani, anaendeleaje nilomwacha nyumbani? Mtoto wako alichukuliwa na rafiki yako Charity, na pia alikuwa anashinda kukuona hapa. Huyo Charity, je, unataka nimpigie aje? Nikamwambia hapana. Nadhani ni bora mimi kuwa mbali na wale watu kwa sasa. Kwa nini unasema hivyo? Kwani kuna kitu kimetokea tena? Nikasema Johansen, nataka nianze maisha mapya. Najua nastahili maisha ya furaha. Na nikitaka hivyo, basi natakiwa nikubaliane na ukweli na kuachana na watu wa zamani na maisha yao. Charity na mahusiano na Diego ya kimapenzi, hivyo sitaki kuwa kikwazo kwao. Na okay. Wewe ulijuaje hilo? Nilienda, kuna vitu vyangu vilikuwa vipo kwake, ndo nikawakuta. Na ndio maana ulipata pressure ama ni nini? Nikasema hapana, ila hapo kabla sijasema moyo wangu ulisita. Nikauliza, hivi hapo hospitalini nilifikaje fikaje? Mimi ndo nilokuleta. Nikamwambia ulinikuta wapi? Na nilikuwa kwenye hali gani? Ulikuwa uko chumbani kwako chini, ulikuwa umezimia. He? Nyie mjue nilishangaa. Maana nakumbuka mimi nilikuwa niko sebleni. Au Diego alinibeba mpaka chumbani. Nikamwambia Johnson, ulinikuta navuja damu? Hapana, ulikuwa uko kawaida tu, lakini ulizimia. Haukuwa na damu. Unajua nilijishangaa, nikajisemea moyoni, Diego amekuwa mkatili sana Kwa alinibeba na kunipeleka chumbani, akanifuta na damu, hakutaka kunipeleka hospitalini ama ni vipi? Nyie namchukia Diego. Anamchukia tena, namchukia kweli. Nikasema okay sawa. Nikamwambia naomba unisaidie Johansen kitu. Nataka kuhama pale nilipokuwa naishi. Nataka nihamie sehemu nyingine mbali na kule. Naomba unitafutie nyumba ambayo nitaweza kulipia kodi bila shaka. Kwa nini usikae na mimi lakini Aniella? Muda utaongea, kwa sasa tutazamane kwanza. Nikiwa niko kwangu na ukiwa uko kwako. Tukifikia hiyo hatua, mimi nitahamia tu kwako. Maana kwa sasa hivi hakuna kitu kinachonizuia. Mimba ndo haipo tena. Hapo nilikuwa naongea kwa huzuni. Nilitamani sana kuzaa mtoto wangu wa pili na Diego, lakini Diego nyinyi ni mkatili. Johansen alikubali, akampigia simu dalali, naye dalali Johansen akasema haraka sana nahitaji nyumba. Na yule dalali akasema nyumba ipo. Johansen akasema okay sawa, nitaiona. Mimi nilimwomba asimruhusu mtu anayemhusu Diego kuja kuniona. Ila nikitoka nikamwambia Johansen anisaidie nimpate mwanangu niishi naye mimi. Johansen akaniambia wala hata usijali. Nikasema pia Johansen nataka familia. Johansen, ni wakati sasa wa mimi kuweza kukukubali ombi lako, nimelikubali ombi lako. Si ulikuwa unanitaka? Nimekubali. Nitakuwa mke wako, nataka nianze maisha mapya na wewe. Hapo Johansen hakunijibu, alinibusu tu mdomoni kwa muda na kisha akasema nakupenda sana Aniella, na nakuahidi nitakufanya mwanamke mwenye furaha kuliko wote duniani. Nitafidia kukupa furaha yote ulionyimwa kwa muda mrefu. Nakupenda sana. Nikamwambia asante. Hapo nilimjibu huku moyoni hata sijisikii chochote. Yaani nilimjibu kama kumkomoa Diego. Nilikaa siku 3 hospitalini, nikaruhusiwa. Niliomba pale kumuona mtoto wangu, nikaambiwa bado yuko mochwari, ila kwa sababu ni mdogo, siku zimeenda ameanza kuharibika, hivyo hawatanionyesha sura. Walimfunika na vitenge vyangu nilivyokuwa nimevitambua. Jamani nililia sana. Ila ikawa ndo hivyo. Johansen alinishauri nimuhusishe Diego, nikakataa. Nikasema haina haja. Maana yeye ndiye sababu ya haya yote. Kwa hapo nikatoka hospitalini. Nilishakuwa na makazi mapya tayari. Hivyo nikaenda kule na Johansen aliniletea mtoto wangu, nilifurahi sana. Pamoja na hayo yote, sikuwahi kupona kidonda changu hata siku moja. Nilikuwa bado naumia kumpoteza mtoto na ukatili wa Diego. Hivyo baada ya wiki nilimwambia Johansen anitafutie mwanasheria ili nianze kuomba taratibu za kumpata mtoto kisheria. Na Johansen alinitafutia pale, nikawasiliana naye na nikaongea naye. Mwanasheria alinishauri nichukue taraka kisha mahakamani ndo tutaibua hiyo hoja ya mtoto. Nikasema okay sawa. Japo yeye Diego, maana yeye ndo alianzisha hizi hatua za talaka. Alikuja kunipa talaka mimi nikiwa ni mjamzito, kwa hiyo hakujali kama mimi ni mjamzito. Yule mwanasheria alinipa pole sana. Akaniambia huko mahakamani si haujaenda? Nikasema ndio sikuenda kwa sababu niliumwa. Na hakujali na hakuja wala. Mwanasheria akasema okay, usijali, yote yataisha. Na vipi kuna vitu labda mlitafuta pamoja? Nikasema hakuna, vyote ni vya kwake. Mwanasheria akasema okay basi sawa. Kwa hiyo tulienda mahakamani, mwanasheria akaongea sijui nini huko na hakimu, mara tukaandikiwa pale barua ya wito sasa kumuita Diego. Hapo mimi nina mshono japo naendelea vizuri sana. Mshono hauumi, nafunga na tumbo langu linafunga hivi. Nilipofika nyumbani, kwanza sikuwa na namba ya Diego. Kwa hiyo nilichokifanya, kwa sababu nilikuwa na namba ya Charity, nikampigia Charity. Charity akapokea. Charity akaniambia, Dia, umenikumbuka leo? Maana nakupigia naona umeniblock. Kwa nini jamani Aniella? Nikamwambia achana na hayo. Bwanako yuko wapi? Charity akasema bwanangu gani? Nikamwambia unao wengi eh? Namuulizia huyo mkatili mwenye roho mbaya aliyenizalisha mtoto. Charity akaniambia wewe Aniella, kwa nini unakuwa yuko hivyo? Kwa nini unamjaza ubaya mwenzako namna hiyo? Nikamwambia bwana wewe, sijapiga pasi mkutilia huruma. Sawa eh? Huyo ni mwenzako wewe. Nachokitaka ni kujua alipo tu basi. Nataka kumuona. Charity akasema kwa sasa mbona Diego yuko Dar es Salaam, nitampigia. Nikamwambia okay, yuko Dar, si yuko pale pale anapoishi, ajame. Sasa nataka niagize ujumbe. Charity akaniambia mbona pale alihama? Nikasema nipe namba yake faster. Charity akasema okay poa. Mimi nikakata ile simu. Akanitumia namba za Diego. Mimi sikupiga jioni hiyo hiyo. Nikampeleka kwanza mwanangu kwa Johansen, maana yeye hakuwepo. Alikuwa safari kikazi. Na kisha nikakwea basi huyo mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam nilifika mida ya saa 2 za usiku. Nikatuma message kwa Diego. Nikaandika, sikiliza wewe, nataka kuongea na wewe. Utanikuta kwenye nyumba yako ya Afrikana. Nikatuma ile message. Da, mimi sikuipenda.
Nilipanga tu kuongea na huyu mtu dakika chache tu, nikalale zangu hoteli na kisha siku inayofuata mimi niondoke zangu mapema kurudi Dodoma. Mara pale message ikajibiwa kwamba niko mbali siwezi kuja. Kama una ujumbe mwachie mlinzi. Nyie nilichukia. Huyu mimi nataka nionane naye uso kwa uso, nimpe ile barua, alafu anasema haiwezekani. Nikamwambia sikiliza, nakusubiri Afrikana. Nimesema hivi, usinijaribu kabisa. Mimi ni chui niliyojeruhiwa, kumbuka. Yaani usinijaribu Diego. Nikatuma hiyo message ikaenda, lakini haikujibiwa. Hapo nilikuwa nipo kwenye usafiri wa kurequest. Nikafika huko Afrikana. Jamani, geti lilikuwa liko vile vile, rangi ile ile, frames zilikuwa vile vile. Nilikumbuka mbali sana nilipoona haya mazingira. Nilikumbuka kipindi hiko mimi na Diego mapenzi moto moto. Nikagonga lile geti. Akanifungulia mlinzi ambaye hata sikumjua. Kwanza yule mlinzi akanikaribisha, nikajitambulisha kwamba bwana sikiliza, nimekuja kuonana na Diego. Yule mlinzi akasema okay sawa, lakini Diego bado hajafika, ila unaweza tu kuingia ndani. Nikamwambia okay sawa. Kwa nikanyosha mpaka mlangoni, mlango wa kuingilia ndani, nikafungua mlango nikaingia. Nyie, nyumba ilikuwa kama nilivyokuwa nimeiacha. Picha zetu za mimi na Diego na mtoto na zingine, sofa ziko vile vile, pazia, nyumba iko safi. Nilivyoingia humu ndani nilijikuta nimejawa na hisia nzito mno. Nyumba hii ndipo moyo wangu nyi ulipo. Pale pale nilijikuta machozi yananitoka. Nilienda chumbani, kulikuwa kuko vile vile. Mara mlinzi yule akaja. Nikamwambia hii nyumba hakai mtu hapa? Akasema ndio, hakai mtu. Huwa tunafanya tu usafi na bosi anasemaga kila kitu kibaki kama kilivyo hadi mwenye nyumba ambaye ni mke wake atakaporudi abadilishe mwenyewe. Huyu mlinzi alipoongea hivyo, unajua nilijihisi simanzi moyoni. Lakini Diego ni mkatili. Mara tukasikia pale honi, mlinzi akaenda kufungua. Na mimi nikarudi sebleni. Alikuwa ni Diego. Akapaki pale gari. Diego alikuwa amefika nye, kwanza alikuwa amependeza nyu mkaka. Akasema nina kazi sana, nimekuja kukusikiliza, ongea, nataka niondoke. Nikamwambia sikiliza Diego, hivi wewe unawezaje kuwa una roho ya kikatili hivyo? Unashindwa hata kunipa pole ya matatizo niliyoyapata? Eh? Na hayo matatizo umenisababishia wewe mwenyewe Diego. Unataka nikupe pole? Unataka nikupe pole, sio maana yake? Hivi wewe Aniela kichwani mwako ziko sawa kweli? Nikamwambia Diego unanitukana, sio maana yake? Katika maisha yangu kuna mambo mengi sana najutia, lakini kuwa na wewe mwanamke ndo na kitu ambacho nakijutia zaidi. Nimekuambia zungumza ulichotaka kukizungumza, nahitaji kuondoka. Ah, unajuta eh? Wewe unajuta kuwa na mimi eh? Okay, sawa, nisikilize. Nimekuja kukupunguzia mzigo kwa sababu ulianza, sasa acha mimi nimalize Diego. Alafu wewe ni mkatili, umeniulia kiumbe changu tumboni, hustahili hata kusamehewa na Mungu, na mimi pia najuta kukufahamu wewe, sikupendi. Barua hii hapa, unahitajika mahakamani Dodoma ili unipatie taraka yangu Diego. Aniella unasemaje? Umekuwa kiziwi baba, unisikii? Umekuwa kaka kiziwi ama? Nataka taraka yangu Diego. Hiko ndo kitu kilichonileta. Hapo ile barua nikamshikisha Diego. Diego mishipa ilimtoka, alishtuka, macho yalikuwa mekundu yameiva. Kwanza ile barua yenyewe akaitupa, kisha huyu akaondoka akaingia jikoni. Mimi nikaiokota ile barua, nikamwambia wewe nakuwekea hapa mezani baba. Fika Dodoma bila kukosa bro, unipe talaka yangu. Nikaweka ile barua mezani pa, ile nyanyuka niondoke. Diego huyu hapa na kisu. Kisu kirefu kakishika mkono mmoja. Tena kashika kule kwenye makali kidogo, damu ilikuwa inamtiririka na hisi kilikuwa kimemkata. Macho yake machozi yanalengalenga, alinikaba. Akanikaba ule na mkono mwingine. Akasema sasa nisikilize. Nilishawahi kukuambia kuhusu kiama. Sasa leo ndo kiama cha mmoja wetu Aniella. Leo hii ndo kiama cha mmoja wetu. Ili mmoja wetu awe ana amani hapa duniani, lazima mmoja wetu afe. Sudasema kwamba mimi ni mkatili. Hujaona bado ukatili wangu. Aniella, sasa leo ndo unakwenda kuona ukatili wangu. Sasa naomba uniambie, kati yangu mimi na wewe, nani anayeanza kutangulia kabla ya mwenzie? Mimi ama wewe Aniella? Hapo kumbukeni nimebananishwa, nikaambia hivyo Diego na kichama. Hebu niachie bana. Umeniulia mtoto wangu Diego. Bado unajifanya wewe ni chizi, sio manake? Unanitishia mikisu, si ndio? Diego sikupendi.
Sikutaki. Niue kama unataka kuniua, niue. Hivi unafikiri mimi naogopa kufa? Niue. Nimechoka. Nimechoka Diego. Maisha yenyewe tu kwanza kwangu mtihani, niue. Hapo msikilizaji, Diego aliniachia akanambia, Aniella, nimechoka sana na haya yote. Nadhani sasa ifikie hatua ni kuache sasa uwe na amani. Nimechoka sana. Nimechoka haya mambo. Sijui ni nini ambacho nimekukosea Aniella. Sijui ni nini ambacho nimekukosea Aniella kustahili haya yote unaonifanyia. Kila siku Aniella unazusha jambo jipya. Ila inapoitwa leo unaibua hili mara lile. Umesema kwamba mimi hunipende tena hunitaki, sawa. Huna haja kutafuta taraka, maana hayo ni makaratasi tu Aniella. Mimi na wewe hatujawahi kufunga ndoa ya karatasi. Ndoa yetu ilikuwa ni ya agano la damu. Hivyo hata tukivunja ni lazima ivunjwe kwa damu. Nikamwambia okay, poa. Sema unachotaka vyovyote vile. Mimi ninachokitaka ni taraka Diego. Makaratasi yatanisaidia, nataka maisha mapya. Diego, nitaongea haya kwa mara ya mwisho. Nataka taraka yangu. Aniella, nilikupenda sana ujue. Nimepitia mengi sana magumu kwa sababu nakupenda Aniella. Nilikubali yote na kuvumilia yote ni kwa sababu nilikupenda sana Aniella. Lakini nini ambacho wewe unakifanya? Unanisaliti. Hukuniamini, ukanitoroka, hukutaka hata kuniona. Kweli, kipindi chote nilichokuwa na kungoja, na ugua, silali, na hatarisha maisha yangu kila siku. Kweli, leo hii Aniella mimi nastahili haya yote unaonifanyia? Aniella, ukaona haitoshi, ukawaamini watu wengine wapya kwenye maisha yako, wanaokuja kwenye maisha yako na wanaonifanyia mimi drama. Serious? Ani, mimi nina moyo. Huu moyo wangu unavuja damu kwa sababu yako Aniella. Nimevumilia mengi, lakini naona kama vile hutambui kabisa, yani wala kama vile hunioni Aniella. Aniella, unanitumia ujumbe na picha ya kwamba mimba sio ya kwangu ani. Kumbe hata sio ya Gerard. Uliamua kuchepuka na Mwarabu, mlinzi wa Gerard. Unakuja kunidanganya mimi? Ulijua nitajua ukweli, ukaona unitumie vitisho na matusi ya nguoni ili nisije kwako Aniella. Nisijihusishe na chochote kwako Aniella. Aniella, ndo umekuwa hivyo kweli? Na bado ukaona haitoshi, ukanitumia picha ukisema kwamba mimi ni mchawi, nimemua mtoto wako. Ukanitumia na picha ya mwili wa mtoto wako huyo wa Kiarabu huyo Aniella. Nilikukosea nini? Nilikukosea nini Aniella kustahili hayo yote unaonifanyia? Kwani unanitesa? Kwani unanitesa mtoto wa mwanamke mwenzako kiasi hiki Aniella? Kwa maana huoni juhudi zangu jinsi gani ambavyo nakuhitaji? Huoni jitihada zangu namna gani napambana kukuonesha na jinsi gani nakupenda Aniella? Ni lini mimi nilikuwa mkatili hivyo kwenye maisha yako? Aniella, kila siku ulikuwa unaniambia unanipenda. Uliniambia nikusubiri tumalize la Gerard. Na tumemalizana naye, lakini bado tu unaniumiza. Kwa nini Aniella? Kumbe shida sio Gerard. Shida ni wewe hunitaki mimi. Kweli Aniella? Leo hii unakuja na karatasi za taraka Aniella. Taraka? Kweli? Uko serious unataka kuniacha Aniella? Hapo Diego alikuwa anaongea huku machozi yanamtoka. Huyu mkaka ni handsome jamani. Huyu mkaka ni mjasiri, maskini leo Mungu yamemkuta. Sikuelewa anayo yaongea, japo yalinijaa akilini. Nikamwambia Diego, hivi unajua kuna muda na kushangaa sana wewe mwanaume unavyoigiza kusema ukweli. Unatakiwa tu uigize kwenye Bongo Movie. Na ukiact utapewa tuzo. Tena utalipwa. Hivi wewe si ndio ulikuja kwangu tarehe 4 wewe? Ukaja na karatasi za kuniacha wewe, au sio wewe?
Sio wewe uliosema kwamba unataka kuwa na maisha yako wewe? Aniella, mimi taraka? Mimi nikupe taraka wewe? Tarehe 4, tarehe 4 gani hiyo Aniella? Diego, nisikilize, usijifanye kama umesahau. Sawa eh? Diego, usijisaulishe kabisa. Naongelea tarehe 4 ya mwezi huu. Ukaniacha na niko tena damu zinanitoka na wala hata ukujali. Mpaka ikafika stage nikapoteza mtoto Diego. Aniella, sijui ni nini hasa unachokiongelea. Tarehe 4 hiyo unayozungumzia wewe, mimi nilikuwa niko Kenya kwenye mafunzo kazini. Nilianza mafunzo tarehe 1 na nimerudi juzi. Sasa mimi nimekujaje huko Dodoma na kuzungumzia mambo ya taraka? Na pia mimi sijawahi hata siku moja kuwaza swala la taraka kwako ama kwenda huko mahakamani. Sasa unasemaje mimi nilikuja na barua ya taraka? Wewe kaka unajua kuigiza ise. Hapo msikilizaji, mnajua nilicheka kwa mshangao. Huyu Diego anajifanya yeye mnazwe. Nikamwambia nisikilize Diego. Sawa eh? Tena nisikilize kwa umakini baba. Yaani usinifanye kama mimi ni mjinga, sawa eh? Sasa hapo Diego alitoa simu yake. Akanionyesha video za kuwa yupo nchini Kenya. Tena hizo video ni mpaka zina tarehe. Nyie kweli. Diego akasema, Aniella, tafadhali ingia hata kwenye group la kazini kwangu WhatsApp. Angalia mpaka tarehe. Nyie hapo Diego alinifungulia hilo group la WhatsApp. Mimi kucheki hivi ilikuwa ni kweli. Kuanzia tarehe 1 mpaka hiyo tarehe 4 yenyewe Diego hakuwa Tanzania. Nikamwambia, sasa Diego, inawezekanaje? Wewe mbona ulikuja Dodoma, ulikuwa ni wewe na makaratasi ya kuniita mimi mahakamani mbona? Aniella, sikuwahi kufikiri kama ipo siku mambo yatakuwa hivi. Mungu wangu. Nyie mjue nilikosa pozi. Sikuamini haya aliyoyasema Diego kabisa kabisa kuhusu, yani kwanza kuhusu mtoto wangu. Sikuamini. Nikamwambia Diego, yani hata sielewi sasa niamini lipi. Lakini Diego, amini usiamini, ile mimba mtoto alikuwa ni wa kwako, mimi sikukudanganya. Na mimi nilipata shida siku ambayo wewe ndio ile umekuja na ukanipa makaratasi ya taraka na kuniambia nahitajika mahakamani. Na ile siku ndio ambayo mimi mtoto wangu ali Hapo msikilizaji nilisita. Nikakumbuka kwanza hata sura ya mtoto wangu mimi sikuoneshwa. Nikamwambia Diego, kama unayoyasema haya ni ya kweli kwamba wewe hukuja Dodoma, nini kinachoendelea hapa katikati? Mbona sielewi? Nisikilize Aniella. Namsikitikia sana mtoto wangu kwa kupata wazazi wa aina hii. Nilitamani sana nimlee mtoto wangu kwa amani, lakini naona hilo haliwezekani. Aniella, mimi sikulazimishi wewe mimi uniamini. Lakini unachotakiwa kujua kwamba mimi sijawahi kuja Dodoma na nataka uwe na amani na furaha. Mimi Diego siwezi kuishi nikiona wewe unaishi na watu wengine, ukicheka nao, unafurahi nao, huku mimi Diego nikiendelea kuumia sana moyo wangu. Kitu kimoja tunachokuomba Aniella, na kuomba, unachotakiwa kujua ni kwamba sijawahi kuwaza wala kuota swala la kukupatia wewe taraka. Ninachokijua mimi, niliahidi mpaka kifo kitutenganishe. Na nikisema hata baada ya maisha haya ya duniani, mimi nitaendelea kuwa wako na wewe utakuwa ni wangu milele na milele. Ninachokiona hapa, maisha haya ya duniani hayakuwa na urahisi kwetu Aniella. Nimefeli. Natumai naamini kabisa maisha yajayo tutakuwa tuna furaha na familia iliyo bora zaidi. Na imani tutapendana bila hata ya vikwazo. Naomba umlee vizuri mwanangu, na hii nyumba ni ya kwako wewe pamoja na mwanangu Aniella. Aniella, mimi utanikuta nikikusubiri maisha yajayo baada ya haya ambayo umenifanyia yote, naona hujaridhika. Naomba sasa fanya la mwisho ili mimi nikapumzike. Na kuomba tu nitangulize mbele za haki, maana najiona kabisa kuishi bila wewe kwenye hii dunia sitaweza. Mungu wangu.
Kwanza Diego aliposema hivyo akawa ananipatia kile kisu. Mie mjua niliogopa. Nikamwambia Diego, unamaanisha nini? Shika tu Aniella. Shika hiki kisu. Ni wakati sasa ambapo mimi niko tayari. He. Nyie mwenzenu mbona mimi sikumuelewa anamaanisha nini? Nikakishikilia kile kisu. Mara Diego alinishika ule mkono wangu ambao mimi nilikuwa nimeshika kile kisu. Hapo Diego akanisogelea. Nyie, ghafla tu Diego akauvuta ule mkono wangu, akajichoma yeye tumboni. Damu pale pale zikaanza kumwagika. Uwe, Mungu wangu. Diego akawa anaanguka, nikamdaka kumzuia asije akajipigiza chini. Sasa yeye kidogo ana mwili, kwa hiyo nikawa nimedondoka naye chini, lakini nikawa nimempakata. Diego akaanza kuzungumza kwa shida sana, akasema, Aniella, mimi naondoka kwa mkono wako kwa sababu nilizaliwa na kuishi kwa ajili yako. Naomba usinichukie, sijawahi fanya kitu kibaya zaidi ya kukupenda Aniella. Sijawahi weza kukuumiza kwa sababu moyo wangu unao wewe Aniella. Sijawahi kutaka taraka wala kuja kukukashifu. Na huyo Charity hajawahi kuwa mpenzi wangu, ni rafiki na ni shemeji yangu kwa rafiki yangu. Na unamjua, mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja. Aniella, nataka uishi ukiwa uko na furaha mke wangu. Hapo kumbukeni kisu kipo tumboni mwake, akaanza kuhema kwa shida Diego. Mi Mungu wangu, kile kisu ndo nimekishikilia kilichokuwa kimeingia tumboni mwake, damu zinatoka, anatapatapa. Sasa sijui nifanye nini, manake hapa hii kesi ya mauaji ni yangu. Kisu kikija kupimwa alama za vidole ni mimi, inaonekana ndo nilomchoma. Mungu wangu. Mara sauti ikapungua, Diego akawa anaongea kwa tabu sana, sauti yake ikawa inatoka ya chini. Akaniambia, Aniella, huna haja ya taraka sasa. Utachukua cheti cha kifo na utakuwa mjane ukiwa uko bado mdogo. Utaweza kuelewa na mtu yoyote. Alipozungumza maneno hayo ni kwa shida, yani anaongea ile sauti ya chini. Mimi machozi yalinitoka hapo, natetemeka. Muda huo moyo unaniuma, nalia. Diego akasema nakupenda Aniella. Aliposema lile neno nakupenda Aniella, mara akageuza macho, yani macho yaligeuka hivi, akafumba ipaa, kimya. Ebana msikilizaji, nini hasa kitakachoweza kuendelea? Diego tunaye hatunaye? Lakini sehemu ya 13 itakuwa ina majibu juu ya hii simulizi tamu inayoitwa Aniella. Mwandishi wa hii simulizi anaitwa Lisa Mwala. Mimi nilikusimulia naitwa Ankojay. Sina la kusema zaidi tu ya kukuambia asante kwa muda wako. Tukutane katika sehemu ya 13. Bye bye.